Nimependa kushare na nyinyi hii story ya kuhusu ubaguzi. Ujue wazungu bado sana wanatubagua sisi watu weusi. Kwa hiyo nisikuchoshe sana, tuende kwenye mada.
Ubaguzi jamani, I hate racism, I hate racism. Unaona, sasa ngoja niwaelezee kitu ambacho kimetokea hapa jamani. Kwa watu ambao nyewe mnatufuatilia, mnatujua kwenye TikTok nini, unaona kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walikuwa wananiuliza hata kipindi cha nyuma kwamba mbona kwenye video zako tunaonaga tu uko wewe na watoto wako na mchumba wako, hatuonagi familia ya mchumba wako Emma. Vipi mahusiano yako wewe na familia ya Emma? Jamani, yani hali halisi ni hivi wazee. Emma kuanzia akiwa mjamzito kabla hajajifungua alitengwa na familia yake kwa sababu ya kuwa na mimi hapa. Emma alitengwa na familia yake, walimwambia kama utaendelea kuwa na mwanaume huyu mweusi hatutaki kwenye familia yetu, na wakampiga marufuku kabisa na wakamnyang'anya vitu ambavyo walikuwa wamemnunulia, vitisho kila siku. Unaona, huwezi amini, yani mpaka Emma alikuwa anafikia kipindi cha kujifungua, wiki moja kabla ya kujifungua bado wanaendelea kumpiga pressure atoe ujauzito. Unaona, familia inapiga pressure atoe ujauzito. Sasa fikiria mpaka sasa hivi mtoto wetu huyu hapa ambaye wote mnamjua, huyu wa kiume Mateo mdogo, anakaribia kutembea sasa hivi, anakaribia mwaka mzima sasa hivi mtoto. Familia ya Emma haijawahi kumuona huyu mtoto, haina mahusiano na huyu mtoto na hawataki mahusiano nao kabisa. Emma na kaka yake. Emma, she have a brother here, he have never seen our son. She has a sister who she don't talk to Emma now for almost 1 year and a half. Unaona eh? Wamemtenga kabisa. Sasa kilichokuja kutokea, Emma akajifungua huyu mtoto, tukabakia sisi hapa kwa sababu walikuwa wanategemea kwamba hatutaweza kusurvive tukiwa wenyewe, kwa sababu walikuwa wanafikiria tunategemea support yao. Unaona? Lakini mambo yameenda vizuri, tuko poa na mtoto wetu anakuwa, mnaona kabisa mpaka anakaribia kutembea sasa hivi. Sasa wanasikia aibu. Ile aibu ya kwamba walishamkataa Emma, hawana mahusiano naye kuanzia kipindi kile. Unaona? Alafu sasa hivi watu wanawauliza kwa sababu hichi kisehemu ambacho tunakaa ni kidogo sana. Watu 30,000 wanaishi hapa hii island ambayo naishi mimi hapa. Unaona? Ni island ambayo iko Finland. Kwa watu wengine ambao hawajui mimi naishi wapi, hii island iko Finland, ndani ya Finland, lakini kama Zanzibar na Tanzania. Ni ka island ambayo iko inaitwa Åland au mji mkuu unaitwa Mariehamn. Unaona, ni kisehemu kidogo sana ambapo wao wanaongea lugha yao, wanaongea Swedish, pamoja na kwamba tuko Finland wanaongea lugha ya Swedish kwa sababu wako karibu sana na Sweden kuliko Finland. Unaona? Sasa jamani, baada ya kuanza kusikia aibu ya kwamba watu wanauliza, wewe sasa anasikia mtoto wenu yani kwa sababu ukiangalia baada ya Emma kujifungua, marafiki zao wa karibu wakaanza kwenda kuwapa hongera, jamani hongereni bana, nasikia mtoto wenu amejifungua. Vipi mtoto amejifungua salama, anaendeleaje na nini, kwa sababu wao hawana habari, watawajibu nini watu? Unaona? Sasa ile aibu wakaanza kumtafuta Emma. Mamake na Emma akaanza kumwandikia Emma message, alo, tunaomba tuonane na wewe, tunaomba tumuone mtoto na nini na nini. Nikamwambia Emma, usio na wasiwasi, wewe nenda kawapelekee mtoto, lakini hakikisha tunayo utakuwepo pale, kwa sababu mimi hapa siwezi kwenda kule kwao na wao hawawezi kuja kwenye nyumba mimi nikiwepo. Unaona? Emma akampeleka mtoto, wamekutana na mtoto kama mara mbili mara tatu hivi. Unaona? Sasa bwana, issue iko hivi ni kwamba familia ya Emma ina mvurugano kwa sababu kipindi cha mwanzo walimtenga wote, familia nzima. Familia nzima ilimtenga wote kwa sababu wao wako wamezaliwa wanne. Wana dada wao wa kwanza ambaye ana watoto wawili, anafuata mwingine wa kike, alafu anakuja Emma, alafu anakuja wa kiume wa mwisho. Mara ya kwanza alikopo ni wote wamemtenga Emma, wote wanne na wazazi wawili, wote sita wamemtenga Emma. Lakini sasa yule dada mkubwa ambaye ana mtoto akafika mahali akasema, hapana bana, mimi hapa sijihusishi na haya mambo. Mimi hapa nataka niwe na mawasiliano na mdogo wangu bana. Nataka nimuone mtoto wake na nini, kwa sababu mimi mwenyewe na watoto. Itakuwaje hapa watoto wangu wasio na mawasiliano na mtoto wa mdogo wangu? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Alipoanza kuwasiliana na Emma, wale wengine walipojua kwamba anawasiliana na Emma sasa hivi, akaona kama hawa wamemsaliti. Dada yao wamewasaliti hao wengine waliobakia. Wakaanza sasa mvurugano. Mvurugano umetokea familia na jamani, familia ya Emma ni watu ambao very successful. Yaani kwenye hii island hapo ukiongelea matajiri 10 ambao top 10, wazazi wake wa Emma pia wapo. Wana pesa lakini hawana amani. Yaani amani hawana. Jamani, unaweza ukawa na pesa usije kuwa na amani kabisa. Yaani huwezi amini, kwenye familia ya Emma, baba yake Emma ana dada zake wawili ambao wamezaliwa nao tumbo moja. Unaona? Wanaishi pia hapa, wana watoto wao, watoto wana watoto wao, wana wajukuu zao, lakini hawa ndugu wa upande wa baba hawagusi, hawakanyagi mguu kwenye nyumba ya baba yao Emma. Hawakanyagi mguu. Sasa hawa watu ndio ambao wako nyuma yetu sisi hapa, wanatupa support. Kwa sababu ni ndugu zake kabisa wa Emma, wanatupa support. Mpaka kuna mwingine hapa jana amekuja hapa ametuletea funguo kwa sababu yeye yuko Sweden, ametuambia nendeni mkakae kwenye nyumba yangu kwanza kwa kipindi hichi hapa chote ambacho mnaendelea kupitia hali hii hapa. Unaona?
Sasa jamani, kesi zimeenda kuripotiwa kituo cha polisi na ustawi wa jamii kwa lengo la kufanya nini? Kuhakikisha kwamba huyu jamaa sasa hivi anaondolewa kwenye hii nchi ili waweze kuwa na ukaribu tena wa Emma, kwa sababu mimi nikiendelea kuwepo hapa watawezaje kuja hapa nyumbani? Hawawezi. Unaona, watawezaje kumuona mtoto? Hawawezi. Unaona? Sasa ustawi wa jamii wamekuja jana, na pia wamekuja ustawi wa jamii kutugongea mlango saa 6 usiku. Kuna video ambayo mpaka niko nayo hapa, wakiwa na polisi na bunduki na nini, wamekuja hapa kuangalia kwamba eti oh, tumesikia kwamba tumepata taarifa kwamba mnagombana hapa nyumbani. Hii video nyingine ambayo inakuja hapa nitakuja kuelezea baada ya polisi na ustawi wa jamii kuja hapa kilichotokea ni nini mpaka.